Sitaki maneno yake.
Ah, tafadhali.
Twende. Hapana.
Ah, ah, pole, haijafikia hapo.
Una wewe. Twende. Hapana, mimi sitaki wewe tena. Nenda. Sasa twende twende twende.
Ah, haijafikia hapo.
Iishe.
Ah, cheki, ngoja.
Hero. We, embu nipe rungu hapo.
Tulia, tulia. Ni haijafika hapo kwa hapana, haijafika hapo kwa rungu tafadhali.
Hapana. Hero. Embu toka. Pita. Songa.
Unajua, angalia tuelewane, angalia.
Nenda kwenu hapana. Hero.
Unajua tafadhali nisikize tu.
Anani. No, no. Nenda.
Anakupenda.
Hama leo bana mimi sitaki hiyo maneno. Eh?
Angalia, anakupenda. Angalia.
Nenda bwana.
Nataka unisikize.
Nenda.
Nataka unisikize tu kidogo tu tafadhali.
Hakuna kusikiliza, nasikiliza nini?
Ah, please. Please.
Eh?
Please.
Ai, homo rara yedu.
Please.
Nenda basi.
Ah.
Toka. Jirani.
Welcome back to my YouTube channel. This is Man Collo and it's all about talk with Man Collo show na kuna story ya huyu madam anaitwa Makena alikuwa ametuambia manzee anataka tufuatilie story ya bwanake Lemashon. Na manzee tumekuwa kutembea tukizurura zunguka zunguka huku, tumeambiwa huyu Lemashon na huwa anakuanga hizi area na sijui itakuwaje itakuwaje, but tunazidi kufanya uchunguzi. Hey, manzee maneno imekuwa noma na tulisha agree tutamsaidia na itabidi tu tumemhelp. Oh, hata ndio huyu nimemuona mali yako. Okay guys, nimemuona mali yako, so itabidi tu tumefuatana na cameraman polepole tuende tumkute. Najua ni ngumu kudeal kuongea na Masai, lakini itataka kujua tuone rada ni gani. So guys, come. Tunazidi kumtafuta na ndio ule pale, wacha tumuongeleshe tuone itakuwaje. Guys, come cameraman.
Karibu rafiki.
Habari yako?
Poa sana. Ako aje?
Mzuri sana.
Ako poa.
Kwani uliniona?
Karibu bwana.
Ushaona story yangu kwani?
Uko sawa?
Niko poa, kwaje?
Tuko fiti kabisa. Eh bwana.
So mimi ni mgeni wako leo.
Karibu karibu.
Mimi ni mgeni wako leo na mzuri nimekupata.
Kabisa kabisa.
Wewe ndio unafanya security hii area?
Mimi ndio area kabisa.
Ah. Na I thought ulikuwa for kwa job ile nini?
Leo siko job, leo mapumziko kidogo. Kuangalia mtaa kama ako aje. Bwana. Karibu. Kwa lakini hakuna chakula, hakuna kitu huku.
So tumekuwa jana na bibi yako. Unajua bibi yako? Kuna bibi uliacha 3 years ago. Bibi yako anasema mliachana 2020. Unajua bibi yako unamjua?
Namjua kabisa lakini huyo tumeachana naye.
Na unajua huo bibi anakupenda?
Hanipendi, hanipendi. Angekuwa ananipenda angekuwa ananitafuta, lakini hanipendi. Bwana.
Ah.
Ukweli.
Unajua tumekuwa na yeye, acha tuseme tu kweli hapa nimekama pale babaya.
Hebu sema ukweli.
But anyways ni job guys, ni job na tunajaribu kuona hii maneno itakuwaje. But tunang'ang'ana hii story tumalize, tumekam kufuatilia hii story na tu hope tutapata suluhisho hapa. Tuko na Lemashon hapa na hope itakuwa poa. So nakuuliza tu swali moja. Inakuwaje? Niambie tu inakuwaje, cause hii maneno sijui, sijaelewa.
Mimi
Yeye aliniambia kuna venye tu mlikuwa na some issues kwa ndoa yako kidogo hapa na pale.
Kwani nikuulize, kwani amekuja hadi kwako?
Ha?
Amekuja hadi kwako ama amekutafuta?
Alinitafuta. Unajua mimi okay, mimi kwa majina naitwa Collins. Na huwa nafanya hii side ya hii maneno ya kupatanisha watu, mafamilia ambayo zimevunjika na tunapatanisha.
Kwa hiyo sasa wewe ndiye anaitwa mzee mshauri, si ndio?
Mimi ni mzee mshauri, tunaleta watu wawili kwa ndoa ambao wali.
Oh, nimekupata. Nimekujua, nimekujua. Niambie sasa nisikie.
Sasa nikuulize tu kwa swali, ni nini haswa ilifanyika na wewe kati yako na Makena?
Sasa mimi ona, nilikuwa na mke na tumekuja Nairobi nikampata. Nilikuwa nafanya hiyo security KCC. Na sani anajua hiyo nini hiyo kampuni. Nilikuwa nafanya huko. Sasa tukapatana huko, tukaongea moja mbili tatu. Sasa tukaamua tukaoana. Tumeoana na Mungu ametubariki sana, tumepata mtoto. Yaani mwanamke, kasichana wetu.
Msichana.
Tumepata. Sasa mambo ikaja ikawa ngumu.
Ni maneno gani yapi? Haya ni maneno gani yenye ilifanyika?
Yaani sasa wacha nikwambie, juu ni kitu ya serious na si kitu ya wewe na mimi. Nikwambie, juu wewe ndio nakwambia sasa. Sasa kitu imekuja kwa happen, nikaona mwanamke anaanza mchezo. Unajua sasa kitu moja mkiwa pamoja kwa Kwa nyumba family, yani ni kitu ya muhimu sana. Ikawa ile umoja yetu ya kwanza haikukuwa mbele tena.
Kweli.
Nikaona badala ifike mwanzo na mwisho, acha ni ya huo mwanamke. Kitu ya kwanza imetufanya tukosane. Yaani yeye nimepata siku moja akiwa na simu. Kapata anachati na mtu mwingine. Mi nikasema, nikamuonyesha, nikamwangalia, huu ni nani unachati?
Okay, ulipataje simu yake ndio ukaanza kuchat naye?
Nimemchukua. Lakini hakufuta hizo message. Mimi nikachukua simu.
Hakuwa ameweka password.
Hakuna hajaweka. Lakini penye ameona tu nimechukua simu alishtuka sana. Akaniambia unapeleka wapi simu yangu? Na mimi nikamshuku hapo. Najua mtu sasa akianza asema nini nini. Sasa
Okay, yeye alituambia jana ati alikuwa ni rafiki wanafanya naye kazi huko. Kwa nini maneno gani, messages gani ulikuwa umepata hapo ndani kwa mimi?
yaani nimeona anachati na mwingine sijui nini I love you, sijui nini.
Hey.
Mimi nikamwambia sasa huyu ni nani unachati naye? Akaniambia hakuna, si mimi sijui nani, sijui simu, sijui hii namba, sijui nani ananichatisha na simjui. Na mtu unamjibu na namba yake iko. Akaniambia hapana. Sasa mimi nikamwambia sasa hapo hatuwezi elewa. Sasa mambo ikaja ikawa hivi sasa hapo.
Huwezi elewana.
Ndio mwanzo ikaanza. Sasa tunakuwa tunafurugana kelele kwa nyumba. Mimi nikamwambia basi hapa ikwemo, mimi nimekuacha, sikutaki tena. Ikawa hivyo. Sasa hata namba yake saa hii sina. Sina, anipigii nami simpigii. Lakini sasa kama umekuja ama msee mshauri na kusikiliza wewe kitu unaniambia. Niambie sasa.
Mimi nimekuja tu kwa upole. My aim ni wewe, ningependa tu sana mkirudiana na yeye Makena.
Leo.
Ningependa kusikia familia ya Lemashon wamepatana na Makena na wanaishi pamoja na Mureiz.
Sasa wewe.
Mko na mtoto msichana mrembo sana.
Kabisa mrembo sana kushinda
Na singependa kama nini. So mimi tafadhali nakuomba tu tafadhali urudi nyumbani.
Hapana, mimi sasa shida nimekwambia aje, sitaki maneno yake. Hata kusikia sitaki.
Oh please, I just beg you.
Wa no.
For the sake, yani tu kwa the sake ya huyu mtoto.
Mayu. Mayu.
Tafadhali. Tafadhali.
Angarai na sitaki na sasa wewe ameanza kunikasirisha.
Si kwa ubaya. Nimekuja tu kwa upole.
Toka.
Nimekuja tu kwa upole kupiga ushauri.
Upole lakini anakuja
Makena bana nakupenda, amesema hata bill. Imagine sikia, una ni mtoto wako unampenda.
Si yani mtoto nampenda ni wangu.
Ushaipiga simu hiyo 3 miaka 3?
Hakuna. Hatujapiga simu naye.
Tafadhali nakuomba, tafadhali nakuomba, yani sijasema sina
Hapana, mimi sasa hapo umeanza kuleta stress tena ndani yangu. Sasa wewe sitaki tena hiyo maneno. Sitaki kabisa. Huh? Sitaki. Sawa, na utoke.
sijakuja kwa vita, sijakuja vita hapa.
Toka.
You know, wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Unaona vile unampenda? Kuna familia mingi hapa nje inatafuta mtoto. Wanatafuta tu angalau ungekuwa tuna mtoto.
Kabisa.
But hawawezi pata. Hawawezi pata kwa sababu maybe mmoja hawezi zalisha ama kuna changamoto zinawafanya wasiweze kuwa na mtoto. Na wewe Lemashon uko na mtoto mahali na bibi mzuri ambayo aliniambia kuna wakati ulikuwa na kazi. Ni kweli?
Lakini mimi nilikuwa na kazi kabisa, na kazi yenye iko na pesa.
Usikia? Aliniambia kuna
Lakini mambo yake na mimi imeisha hivyo.
ulimpenda?
Nimempenda na yeye akanipenda, lakini mambo ikakuja kuwa hivyo. Mimi nikamwacha juu nimeona mambo yake mimi na yeye hatuwezi kwenda mbele kabla hiyo.
Lemashon, Lemashon, acha tu nikuulize tu kitu.
Hapana. Sasa fanya hivi.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Fanya hivi.
Nikuja tu kwa upole. Angalia, sikia.
Lakini fanya hivi.
Tebu sikia.
Wacha nikwambie.
Nisikize tu tafadhali kidogo. Tebu sikia. Huyu mama wa kwako na mtoto wake wamekumiss for 3 years, miaka 3.
Hata miaka 10 iende, lakini mimi simtaki tena. Nimeosha mikono, kwani hujaona? Ndaguo.
Okay, sawa.
Nimekwambia sasa basi maneno yake yeye na mimi basi imeisha.
Mimi ningefurahia sana ukikurudia na yeye. Ungemsikia jana, enda YouTube tu ujione.
Nimemsikia wapi?
Kuna vile kuna machumba amesema yeye bado anakupenda, makosa ilifanyika ilikuwa tu hiyo. Yeye kunieleza ni makosa gani, na mimi najua key thing mko kwa familia.
Lakini mwambie hivi, mimi nimemwambia hivi, niambie huyo mtu unachati naye, akasema simjui. Sasa mwambie mimi nimemwambia swali yenye nimempea hadi amlete huyo mtu. Akitaka turudiane alete. Ama aende naye. Mimi simtaki tena. Na imeisha, sitaki maneno yake tena.
Na kuhusu mtoto, je mtoto?
Hapana, mtoto wangu mimi naweza enda kuchukua saa yoyote. Saa yoyote, lakini mimi na yeye
Haikuwa huyu mtoto amefika miaka 18 bado.
Amefika kwa miaka 18.
Hata hajafika, lakini mtoto wangu naweza mchukua saa yoyote.
Hawezi chukua mtoto hivyo. Hawezi chukua mtoto hivyo.
Mi naweza chukua juu mimi nimelipa mahari.
Wewe sasa unakaa wapi? Unakaa wapi?
Mimi nakaa tu, mimi naishi Kazi niko huku Nairobi.
Humu. Aliniambia oh sijui uko huku huku, lakini nimejaribu kumsikiza, amesema huu na yeye pia ndio maana tumekutrace.
Mimi nafanya kazi.
Tumekutafuta kwa sababu alituambia unakaa tu around. Na ukweli tumekupata. But mbona ukae hapa na kuna familia yako kwa nyumba wako na wajalipa rent.
Mi nakaa around. Si unajua tu mahali nani Kabisa.
Wanalala saa zingine njaa. Kwani hauna utu?
Si utu, yeye ndiye ana utu juu yeye ndiye ameanza maneno hiyo. Mi nikasema badala akifike mbali, acha nisonge apate huyo mwenye akona anaweza mlisha yeye ama anaweza mtoa mbali mahali mimi nilikuwa namtoa. Mi nikasema basi ishe. Lakini yeye nimeosha mikono, lakini mtoto wangu naweza chukua saa yote. Ni damu yangu si? Toningo. Basi hiyo maneno ishe sasa. Na umwambie kitu nimemwambia mimi hadi amlete ile mtu alikuwa na chat naye.
Sasa maneno ya mi ningependa sana if kama tunaweza patana na wewe.
Nimuone. Basi sikutaki tena.
Nitafurahi sana.
Hiyo maneno ishe.
Kama tutapatana, nataka tukuwe na agreement.
Na hapa. Twende twende.
Nataka tukuwe na agreement, urudiane kwa na bibi yako tafadhali.
Si ulikuja? Hapana, simutaki.
Bibi yako anakupenda sana na tafadhali. Uko na mtoto, kuna mtoto.
Sitaki yeye.
Na huyu mtoto ni msichana malaika.
Ako nayo ndio.
Usichukue makosa yako na bibi yako uingize mtoto. Mtoto akukuwa hata juu ni innocent.
Sijaingiza mtoto, nimekwambia mtoto ni wangu. Na nachukua, naweza chukua saa yote. Nikitaka saa hii nikienda saa hii nakupeleke twende tukachukue, tunachukua juu ni wangu. Lakini bibi simtaki tena. Umeelewa? Basi sitaki maneno yake.
Kweli.
Twende.
Tafadhali.
Hapana.
Yeah.
Una wewe twende.
Pole, haijafikia hapo.
Hapana, mimi sitaki wewe tena. Nenda. Sasa twende twende twende.
Haijafikia hapo.
Iishe.
Cheki, ngoja.
Ero. We, embu nipe rungu hapo.
Tulia, tulia. Ni Haijafika hapo kwa rungu.
Hapana. Ero.
Hapana, haijafikia hapo kwa rungu tafadhali.
Embu ondoka. Pita. Songa.
Unajua, angalia tuelewane, angalia.
Nenda kwenu. Hapana. Ero.
Unajua tafadhali nisikize tu.
Anani. No, no. Nenda.
Anakupenda.
Hama leo bana mimi sitaki hiyo maneno.
Angalia, anakupenda. Angalia.
Nenda bwana.
Nataka unisikize.
Nenda.
Nataka unisikize tu kidogo tu tafadhali.
Hakuna kusikiliza, nasikiliza nini?
Please. Please. Please.
Ai, homo rara yedu.
Please.
Nenda basi. Nenda.
Hai. Eh. Eh. Hey.
Ah, huyu ni Masai jo, huyu anaweza kuwa na kisu.
Hey bana. Hey.
Huyu msee hadi hiyo mawe angekupiga nayo wewe.
Hey.
So hujui hadi anaweza kuwa alikuwa na kisu. Msee anaweza kuwa ako na kisu walai. Huyu msee anaweza kuwa na kisu, achana yeye. Ama rungu. Unataka tupigwe hapa rungu ama kisu?
Hello guys, nakwambia hii kazi ni riski manzee. Ukiona tunapigwa hapa tunapigwa manzee, hii kitu si rahisi, but tutafanya juu chini to make sure tumefika the end of this story na tumewapatanisha. Tutafanya juu chini tuone kama tutawapatanisha. Wa, hiyo mawe kidogo jo, kidogo tu. But anyways, ni hali ya maisha, ni hali ya job, na at the end of the day tutakuwapatanisha. Na I wanna say thank you, tuzidi kusubscribe, tuzidi kulike, tuzidi kushare. Thank you for now and see you next time.